Karibuni ndugu watazamaji mliopo hapa mbele yenu, ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa maeneo yangu ya kazi. Nitaka tuweze tukaendelea kupeana elimu mbalimbali na kuelimishana ili tuweze tukawa wenye kutambua kila jambo linalotokea kwenye maisha yetu na kujua njia za kupita kufika kwenye mafanikio, kujua njia za kupita kujitoa katika matatizo, kujua changamoto, jinsi gani ya kujitoa kwenye changamoto zinazohusiana na watu mbalimbali, changamoto za kichawi, changamoto za kiuadui, changamoto za kimajungu, changamoto mbalimbali unaweza ukajiondoa kama utanisikiliza vizuri pasina shaka yoyote. Kwa hiyo siku ya leo nilikuwa nataka tupeane elimu ya kwa wale watu ambao mnapambana kutafuta madini, kwa wale mnaotafuta mali, kutafuta madini. Madini nilishawapa darasa hapo awali kwa mnaonifuatilia vipindi vyangu ambao tunaenda pamoja, nikawapa kwamba madini ni miliki kutoka katika tawala za kimajini. Madini yako mikononi mwa majini. Sasa ni majini gani ambao wanamiliki hizo mali? Nilishawaambia siku moja, nikawaambia katika majini kuna koo mbalimbali kama vile binadamu tulivyokuwa tuna koo mbalimbali, na ndivyo majini wana koo hizo. Sasa na vile vile majini, kuna majini mataikuni. Mataikuni ni wapi? Majini matajiri na majini ambao ni maskini. Nimeshawapa hizo elimu, majini maskini wakoje, na wewe unatakiwa utoe, kama unataka jini maskini utafanyaje, unataka jini tajiri, tajiri yukoje? Sasa kitu kimoja ambacho kiko mikononi mwa majini matajiri ni madini. Kitu kimojawapo kilichopo mikononi mwa majini matajiri ni madini. Kwa hiyo nilishawahi kuwapa hili somo kwa njia nyingine, lakini nataka niwape kwa njia hii kwamba unapotafuta madini, kaa uelewe, lazima upite kwenye njia zilizokuwa sahihi kufika kwenye mafanikio. Kuna watu wengi sana wanafanya biashara ya kuchimba madini, lakini wanapoteza muda mwingi sana wa kufanya kazi kuliko kupata. Lakini kuna watu wengine wakija kugusa tu, unakuta shimo la mtu fulani limetoa madini, shimo la fulani limetoa madini, fumo, lakini hakuna mtu hata huyu atakayeweza kukupa stori sahihi ya jinsi gani anapata yale madini, ni njia gani anayotumia anapata yale madini. Ataweza kukudanganya, lakini ile siri hawezi kukupata siku moja. Sasa niko toka nikuambie ni nini, nyie mnaochimba madini, msichimbe madini kimazoea. Omba Mungu na wewe ukiwa unapambana. Omba Mungu na wewe ukiwa unajitafuta. Jua kwamba hayo madini Mwenyezi Mungu kuna watu aliwapa wayamiliki. Kama vile binadamu tulivyopewa hii dunia, tukapewa na vitu vyetu tuvimiliki. Tumepewa wanyama mambuga, tumepewa mbuga za wanyama, tumepewa vitu chungu, milima, tumepewa nini, vitu chungu mzima tumepewa, tunavitawala. Ingawa katika ulimwengu wa wanadamu tumepewa, tumewekeana mipaka juu ya kutumia vile vitu. Yaani tawala ndio zinatumia vile vitu. Sawa na vile vile si mbaya, lakini hata majini nao wana ngazi. Kuna ukoo wa majini mwingine ni majini maskini tu, ni majini ambao hawana lolote. Sasa hawa majini mataikuni wanaomiliki visima vya mafuta, wanaomiliki vitu vilivyopo ndani ya bahari, wanaomiliki vitu vilivyopo chini ya ardhi, ni lazima uweze ukapita kwenye njia zao ili wakupe hizo mali. Kwa hiyo wewe unaopambana kutafuta madini, kuna njia zako, kuna makafara ya kukuweza Kuunganisha na hao majini. Nimewapa tu elimu hii kwa kiwango fulani, kwa sababu hizo kafara siwezi nikaanza kuzielezea hapa. Kama utanitafuta nitakwambia ni njia gani za kupita kuanza, kwa sababu ni kafara ambazo si za kuanza kuziweka private, si kwa sababu ya faida yangu, ni mauzui. Ni mauzui ya waraji na wenyewe wahusika. Kuna vitu ambavyo lazima tuviongelee viende sahihi kutokana na kile tunachokiongelea. Lakini kitu kikubwa cha kukifanya ni kwamba biashara ya madini imeko mikononi mwa majini. Sasa kama unataka kujua ni jini gani ambaye anamiliki na ni wewe jinsi gani ya kuunganisha na hao majini ambao ni mataikuni, ni matajiri. Na nilishawaambia majini matajiri wana malingo, wana nyodo. Kwa hiyo ili uweze ukafanikiwa ukafika kwenye mafanikio, unatakiwa ujipange, ujiandae kuweza kuunganisha kuwa na hao majini. Ukishaweza kuwafanyia sadaka zao, kila utakachokuwa unakifanya kwenye machimbo yako kitakuwa kinakwenda vizuri. Kila utakavyokuwa unachimba madini, hizo kafara ukizifanya hizo kafara, au mataikuni wanafanya kama hizo ni maeneo yao, watakuwa wanatembelea kila siku kukupa zawadi, kwa sababu na wewe utakuwa umewapa zawadi. Zawadi zao ni hizo kafara utakazokuwa nimekuelekeza. Kwa hizo kafara ni zawadi utakazowapa hao mataikuni, majini, matajiri, na wao watakuachia hizo mali ambazo wamepewa na Mwenyezi Mungu, nao watakuambukiza kwa sababu huwezi ukazimaliza. Kwa hiyo watakupa, kwa sababu majini wanapenda vitu, wanapenda dhahabu, wanapenda vitu vyenye mng'ao mng'ao, na ndio maana unapokwenda wanakuambia kwamba tafuta kito chenye dhahabu, tafuta, ni vitu vyenye asili ya majini, ni mali za majini. Kwa hiyo ndugu zangu, ni elimu hiyo nataka kuwapa wafanya biashara wa madini, wachimbaji wa madini, njia gani za kupita kumpata huyo taikuni jini wa kuweza kukupatia hiyo mali, kukuachia kile kidogo katika hayo machimbo unayochimba. Kwa hiyo nafikiri mtakuwa mmenipata kidogo kwa elimu hii ndogo niliyowaelekeza. Kama kuna mtu yoyote atataka maswali, atataka kuniuliza maswali, kuna vitu ambavyo hujavielewa, hebu nipigie simu kwa hiyo namba hapo chini, na endelea kusubscribe hizi chaneli zetu, niendelee kukupa elimu mbalimbali na ikufikie kwa wakati.